Naam, waligeni mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kushika namba moja kwenye mtandao wa BOOMPLAY. BOOMPLAY ni digital platform ambayo inatoa nafasi kwa wasanii kuweza kutengeneza content lakini pia kutengeneza pesa, kwa sababu kinachotokea ni kwamba msanii akitoa nyimbo, kwa mfano nyimbo ya Furaha ambayo inaonekana kuwa namba moja katika digital platform ya BOOMPLAY, inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameweza kuwa kinara. Sasa kama unavyojua katika hizi chati mbalimbali za digital platform huwa wanatoaga chati lakini pia takwimu kwamba ni msanii gani ambaye anashika namba moja katika takwimu hizo. Sasa inaelezwa kwamba nyimbo ya Furaha inashika namba moja katika upande wa BOOMPLAY, ambapo inaelezwa kabisa kwamba Furaha ndiyo ngoma ambayo imeweza kugaragaza nyimbo nyingine. Sasa kupitia akaunti yao ya Instagram wamesema kwamba number one trending song on BOOMPLAY, maanake amemgaragaza Diamond, Zuchu, Rayvanny, Marioo na wengine kibao. Na nikukumbushe tu ngoma hii tangu itoke inaonekana kuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu ya mapokeo ya mashabiki mbalimbali ambao wameonekana kuisapoti ngoma hii. Na kingine ni kwamba Harmonize kuwa namba moja katika mtandao wa BOOMPLAY sio mara ya kwanza. Kama unakumbuka hata ngoma ya Single Again nadhani takriban miezi kama minne ilikuwa namba moja BOOMPLAY, lakini pia hata ile album yake iliweza kushika namba moja. Kwa hiyo huku ni kugumu sana, yani mtu hawezi kufake life katika hizi digital platform. Mtu anaweza akapambana sana katika YouTube na kuweza kuonekana kuwa namba moja, lakini sio. Sasa mashabiki waliojitokeza pia wameweza kufurahia msanii wao kushika namba moja. Mmoja kaandika "Me Too ndo nzuri", akizungumzia ile nyimbo ambayo alifanya kazi na mwanadada Abigail Chams, lakini pia mmoja kaandika "Waachie wenzako sasa mwezi mtukufu", manake inabidi aachie wenzake kwa sababu hii sio mara ya kwanza ngoma hii kuingia BOOMPLAY. Kuna wakati nilishakuwekea hapa habari na nashukuru walioweza kusapoti na kutazama video hili, ambapo tunaona aliingia namba moja on trend katika upande wa BOOMPLAY. Kwa hiyo aliweza kushika namba moja katika platform saba. Hapa nazungumzia YouTube aliingia, akaingia BOOMPLAY, Audiomack, Apple Music, Spotify na inaonekana kabisa kwamba iTunes pia anashika namba moja. Kwa hiyo tunaona pia kuna baadhi ya nchi pia ameweza kushika namba moja ikiwemo Tanzania, Kenya. Unaona ni msanii ambaye kiukweli ana penetrate international. Ehe, mmoja kaandika kitu Konde Gang, mwingine akasema proud Konde Boy, mwingine akasema Kenya Mombasa tunamfuatilia kinoma noma. Mwingine akaja hapa akasema hii ngoma ni kali imeweza kushika namba moja. Kwa hiyo pia ukiangalia katika takwimu ya The Chart Tanzania unaona ni jinsi gani ambavyo msanii anayeongoza katika upande wa BOOMPLAY huyu si mwingine ni Harmonize ambaye inaonekana kuwa tishio kwa wasanii wengine, yani alikaa muda mrefu kidogo kabla hajatoa ngoma, lakini tunazungumzia hit song. Kwa hiyo hii katika ngoma ambazo ameweza kuzifanya vizuri huwezi kuiacha hii ya Furaha ambayo inaonekana kuwa hit song na imeweza kubamba katika sehemu mbalimbali. Yapi maoni yako katika hili? Dondosha maoni yako kisha una subscribe.